Picha linaanza, ni roho mbaya tu. Leo mikia nyuma wagawa utamu wanacheza saa 1 na sisi wanaume wa soka la Tanzania tunacheza saa 4 usiku, mida ambayo watoto wote wamelala. Kuelekea kwenye mechi ya Petro de Luanda na mikia nyuma wagawa utamu, ni roho mbaya tu, ni roho mbaya tu zitembee. Kwa sababu mikia nyuma wamecheza mechi 4, wana pointi moja. Pointi moja yenyewe walitakiwa wasipate. Ni Mungu tu kawasaidia, nitakuwa washukuru hiyo pointi moja. Mikia nyuma leo na waombea mabaya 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 mabaya. Wafungwe mikia nyuma leo, wagawe tena utamu, kwa sababu hawana faida katika mashindano ya CAF Champions League. Mechi 4 pointi moja. Leo mikia nyuma mfungwe, mgawe tena utamu. Yaani kwenye kundi ambalo yuko Simba, tungeiweka Yanga Princess angekusanya pointi zote ugenini na nyumbani, angewafunga wale. Lakini Simba imeshindwa kukusanya hata pointi 2. Tuiombe mazuri ya nini katika hili taifa? Nataka tena leo tushirikiane na mashabiki wa Simba, ni kuiombea Simba leo igawe utamu, igawe utamu, kwa sababu haina faida. Ina faida gani? Pointi 4 mechi, pointi moja mechi 4. This is poor. Kuda da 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 deki. Leo ni kuiombea mazuri timu mbili tu, Yanga na Azam. Timu mbili tu ndo za kuziombea mambo mazuri leo. Lakini hawa mikia nyuma ni kuwaombea waendelee kugawa utamu. Mimi siwezi kuwaombea mazuri hawa. Wafungwe tu, washenyentwe mechi zote mbili zilizobakia. Washenyentwe tu, wagawe utamu. Wanaachaje kugawa utamu wakati kugawa utamu ndo jadi yao? Hawawezi kuishi bila kugawa utamu.